Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuzungumziwa na watu wengi sana. Karibia peji zote za umbea, peji zote za udaku zimeposti video hii ya Zuchu. Zuchu amefunguka na kueleza umma na kueleza dunia kuwa yeye na Diamond wako kwenye mahusiano. Moja ya video hii hapo ambayo tunaenda kuisogeza hapo mbele baada ya kunukuu kutoka kwenye peji za wadau mbalimbali akiwemo Mange Kimambi, Juma Lokole, wameposti video hiyo na kuandika, kila mmoja aliandika caption zake, lakini tutaanza na Mange Kimambi. Ameandika hivi kwa urefu kabisa: Zuchu hataki kuficha tena. Zuchu hataki kuficha tena. Zuchu sasa hivi kashachoka kuficha kama bangi, anajilipua tu kumtangaza Mondi dunia ijue ni wake, ila huyu Mondi mwenyewe sasa ndo hatabiriki kama mvua za mwaka huu. Oho, eh? Diamond mwenyewe hatabiriki kama mvua za mwaka huu. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Lakini Juma Lokole naye aliposti video hiyo hiyo katika ukurasa wake wa Juma Lokole na kuandika caption fupi tu, akasema hivi: mambo hadharani mpaka raha, akaweka emoji za kucheka. Mambo hadharani mpaka raha, afu akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Hebu na sisi tuitazame video hii hapa ambao watu wanaisifia mara mambo hadharani. Mwingine akasema hataki kuficha. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutacheki komenti za wadau wamesema nini.
Is this him?
Yeah, that's my boyfriend.
Eish. As long as you're happy, Chomi. Are you happy?
Yo, Chomi, I'm in love.
Yo. Is this him?
Yeah, that's my boyfriend.
Eish. As long as you're happy, Chomi. Are you happy?
Yo, Chomi, I'm in love.
Yo.
Lakini baada ya kutazama video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao. Kama huyu hapa alianza kwa kusema hivi, mbona pambe? Mbona pambe? Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwenye uwanja wa komenti na kusema hivi, kuku na mayai yake, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu ni Zuchu kweli? Huyu ni Zuchu kweli? Lakini huyu hapa aliweka komenti yake na kusema hivi, mdudu umekolea, akaweka emoji za kucheka afu akamnyoshea mikono. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake na kusema hivi, alafu yeye ndo anajibebisha, Domo mwenyewe hana habari naye kafanya kama kwa Hamisa Mobetto. Yeye anajibebisha, Domo hana habari naye kafanya kama kwa Hamisa Mobetto. Oh, he, kazi tunayo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, watese Zuchu, unawanyanyasa kila sekta, hawapendi ufanikiwe baadhi ya malaya, ila Mungu yupo karibu na wewe, tunakupenda mpaka adhabu. Akaweka emoji za makopakopa na kuombea heri ili watu waje walizane, ili watu waje waulizane kwenye mziki hawakupendi na Mondi kashakupenda, unaolewa mama. Oh? Huyu anajiita Zuchu fan. Inaonekana Zuchu fans huyu anaonekana ni mdau mkubwa kabisa wa Zuchu. Lakini mwingine huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, Zuchu sura yake kama anapuliza kondom, macho yake muda wote yamevimba kama amekula ubwabwa wa mtoto, akaweka emoji za kucheka. Ni kweli. Oho. Huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi, yani huyu dada aliyeshika simu ni mzuri kuliko Zuchu. Da, Mondi kazingua ustaa wote, tembea na hako katoto. Enjonyiku bana. Inaonekana ni mzuri kuliko Zuchu kweli. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, hapo ameakanyaga, atapigwa tukio kama ngoma, akaweka emoji za kucheka. Eti hapo ameakanyaga, atapigwa tukio kama ngoma. Lakini huyu hapa mwingine alianza kwa emoji za kucheka na kuandika hivi, sasa jamani afiche Mondi kama bangi. Kwa nini? Sasa jamani amfiche Mondi kama bangi kwa nini? Oh, amfiche Mondi kama bangi kwa nini? Lakini huyu hapa mwingine naye aliweka komenti yake na kusema hivi, shida Zuchu ndio anataka tujue, lakini Diamond hataki hilo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, watu watakufa na wivu, akaweka emoji za kucheka, na amependwa na mama Dangote na Diamond inatosha. Watu watakufa Na wivu, akaweka emoji za kucheka. Amependwa na Mama Dangote na Diamond inatosha jamani. Oho, akinipenda mama inatosha. Amependwa na Diamond kama Diamond, Na Mama Dangote inatosha basi. Watu wengine naomba tuache. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu hapa alikuja akasema ila ni kabaya. Oh, ila ni kabaya. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka comment yake na kusema hivi, Diamond hataki tujue anafichwa kama bangi. Diamond hataki tujue anafichwa kama bangi. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hizo ni baadhi tu ya komenti za wadau mbalimbali ambazo wameziandika sehemu mbalimbali. Ukipitia peji za wadaku utagundua kwamba video hiyo imepostiwa sana, karibia peji za wadaku wote ndio wameposti moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea na wewe hapo. Lakini naona kusiweka komenti yako hapo chini tu ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari.